Watu hawajali katika njia ya riziki. Mtu yuko tayari kuwa mchawi, sahir, mpiga ramli kwa sababu yeye apate riziki. Na hali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema riziki tatu ni haramu kula, mali tatu ni haramu kwa Muislamu. Malu sahir, mali ya mganga mwenye kupiga maramli huyu, kutumia yani mambo haya ya uchawi, huyo hata akakukirimu usichukue hata glasi yake ya maji, kwa sababu ni najisi, ni haramu kwako. Lakini mali ya pili, thamanul kalb, kuweka biashara ya mbwa. Unauza mbwa, unawafuga, ukiuza ili ndio unakula, basi ujue unakula haramu. Na mali ya tatu, thamanul baghi, albaghi. Thamanul baghia ni mali ya mwanamke anaipata kwa uzinifu. Wajisifu kwamba mwanangu uko abroad, yuko nje huko, usinione hii haitoki hapa, hii yatoka nje. Lakini yatoka nje kwa nani? Kama kule alipo hako na Muislamu, yuaishi kikafiri, basi mali yake ile madamu ni ya uzinifu, hakuolewa, hufai kutumia hata tembe ya sukari yake, kwa sababu ni mali ya haramu. Lakini leo licha hivyo, watu wako tayari mpaka kula mali za wengine, kudhulumiana, kula mirathi, haki ya mwenzake akaivamia yeye, akiona ili ataongeza riziki. Nikakumbuka kwamba hii riziki kweli yataka vita, na Allah asema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kinachotembea katika tambaa kwenye ardhi ila Allah amedhamini riziki yake, na mimi ni mmoja katika vinavyotembea. Kwa hivyo riziki yangu iko kwa Allah tabaraka wa taala.